Wanachama, mashabiki na supporters wa Yanga ama Simba. Unapoona mchezo wa ligi huu kwanza, KMC kupeleka kwenye dimba la Majimaji mkoa ambao hauna timu ligi kuu, maana yake nini? Maana yake fans wa kule wanabaki kuangalia tu kwenye maruninga vilabu vyao vikiwa vinacheza. Kwa nadhani kwenye engo ya kibiashara hapo ndo KMC walipokuwa wametembea kwenye mstari ulionyooka, kwa sababu obvious tangu asubuhi naona na zinatumwa picha watu saa 2, saa 3, saa 4 washapanga foleni wakisubiri kuingia kwenye dimba hilo. Kwa hiyo maana yake tunategemea
Mpaka sasa hivi nasikia watu washajaza uwanja.
Yes, kwa hiyo unakuta kutumaona kuna picha ile mwingine yupo kwenye mstari lakini ana kikombe chake cha uji.
Mm. Mm.
Unaweza kuona mwamko wa kuona timu zao zinaweza kucheza hasa hasa hizi kongwe. Kwa hiyo engo hiyo, engo ya kiufundi kwa hivi sasa inaaminika Yanga ndo timu inayopiga pasi kwa kiasi kikubwa.
Mm.
Mechi zao mbili za mwisho walicheza kwenye viwanja ambavyo vinakidhi upigaji pasi.
Mm.
Kwa hiyo hoja hiyo ikija unaelewa, lakini hoja nyingine ni kwamba kuna improvement kubwa kwenye kikosi cha Yanga hasa kutokana na sajili walizozifanya za wachezaji wa nje.
Mm. Mm.
Hasa eneo la katikati tumeona link up play nzuri baina ya Faisal, Aucho na Faridi. Kwa hiyo ile tunaona fluidity yao yote imetokana na kuwa standard of the pitch kwenye game mbili walizocheza ni standard bora zaidi. Tumeona wameweza kufanya hivyo.
Mm.
Nadhani eneo la ufundi, timu ikiona kwamba inacheza na timu ambayo inaweka sana mpira chini, ina possess zaidi, wanaanza kuangalia namna ya kucheza power play football ili iweze kuwa disrupt, iweze kuwavuruga ile timu kuweza kufanya mipango yao hasa kwa mpira wa chini. Kwa hiyo power play itafaa zaidi kama viwanja vyetu vitakuwa vina standard nzuri. Ndio maana unasema ukienda kucheza na Prison kwenye uwanja ambao si mzuri, unaona mpira ulivyokuwa. Lakini tuna msimu huu tuliona Dodoma walipocheza na Simba walivyoweza kuwavuruga, the same na Biashara. Kwa hiyo nadhani watakapokuwa wanacheza mpira wa kimkakati, mpira wa matumizi makubwa ya nguvu, mpira wa matumizi wa kugongana hasa, standard ya mpira wa uwanja wa Majimaji unaweza ukawa una msaada, kwa sababu watawanyima comfortability hawa Yanga kwenye eneo lao kucheza mpira wa chini, lakini watawapa faida ya kukutana kwenye miili na kugongana hasa kutokana na mpira utakavyokuwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nadhani hizo ni engo mbili ambazo unaweza ukazisema, eneo la ufundi na eneo la biashara.
Mm.
Si pia nachelea kuona kama itasaidia kwa sababu unaweza ukakuta hivyo hivyo pamoja na uwanja kutokuwa hivyo, lakini timu ambayo inakuja kusafa ikawa ni KMC.
Mm.
Kwa hiyo ni gambo ambayo wao wameiweka, imenufaika kwa sababu eneo la kuitangaza klabu husika kwa sababu ya KMC, lakini pia unajua wale wa mashabiki wa Ruvuma, ni Ruvuma ile, sio wale mashabiki kwanza, yes, wamepewa game kubwa, lakini ihsani wataikumbuka kwamba ni KMC waliowathamini.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo engo hiyo wanaweza kuwa wamenufaika kujitangaza, na pia engo nyingine ni ya biashara.
Mm. Mm.
Engo ya kiufundi sasa itategemea kwamba nao watatana vipi kwa upande wa Yanga. Yanga wanaweza nao wakaenda ngwenji ngwenji kama wanachokihitaji KMC, alafu mwisho wa siku ikawa imefeli kwao. Kwa hiyo tuangalie tu kuangalia saa hapo baadaye.